Mkataba huu hauhusu bandari tu, hauhusu bandari tu, unahusu, vimeelezewa hapa, maeneo maalum ya kiuchumi, special economic zones, pale Tabata pale, ni hivyo, maeneo maalum ya kiuchumi yaliyopo na yatakayokuja yatakuwa mali ya DP World. Inahusu transport corridors. Transport corridors mnafikiri ni kitu gani? Transport corridors ni kitu gani kama sio SGR ya Magufuli? Mnafikiri kitu gani? Corridors si eneo la nani? Njia za mawasili, njia za usafirishaji ni vitu gani kama sio reli ya Magufuli? Atakuwa anagaragara huko alikolala. Transport corridors kwenda bandarini ni nini kama sio barabara? Haya mabarabara ya Magufuli na waliomtangulia. Mnafikiria traffic ni vitu gani? Zilizopo na zitakazo na zijazo kwa muda usiojulikana. Haya ni mambo madogo. Unazungumzia transport hubs. Hub ni mahali zinapokutana njia nyingi za nini. Fikiria bandari ya nchi kavu ya Isaka, au fikiria eneo lingine linalofanana fanana na Isaka. Yote hayo yatakuwa chini ya usimamizi wa DP World kwa miaka isiyojulikana, zilizomo na zijazo. Mtakuwa salama nyie? Mtakuwa salama? Nchi yetu itakuwa salama? Tutakuwa salama? Watoto wetu watakuwa salama na watoto wao? Na narudia, kwa manufaa ambayo mimi siyaoni kwa sababu hayapo kwenye mkataba huu. Manufaa ya kufikirika kama tulivyoambiwa na Mkapa na Kikwete, wawekezaji kwenye sekta ya madini watatuletea utajiri. Manufaa ya kufikirika yangekuwepo, yangeandikwa humu, ingekuwa ni sheria. Wasipoweka dola milioni 800 tunawakamata, mmevunja mkataba. Hakuna kitu kama hicho hapo. Sasa ni nini? Na mengine mengi ambayo tutaendelea kujuzana kadri tunavyoenda mbele.